Hao wenyewe wanajua.
Hapo umesikia pilau tu naona umejisogeza hapa.
Ukiona wamejaza kiingilio bure, wakiweka hata 1000 hawajazi, wanajua.
Kakae pale utakula ukawasimulie na ndugu zako.
Ndio maana wamekimbia kwenda kwenye mashabiki wapya, mashabiki wageni.
Sisi hapa tu njoo kaa huku. Wewe hapo kwa watoto mara nyingi ule utaratibu, njoo kae huku bwana.
Umeona, na kule watasaidiwa na Simba kwa sababu wataenda kuangalia mpira, wanapenda football, wataenda kwa sababu wataenda kuangalia.
Njoo bwana ukae huku basi wewe jamaa vipi? Hawa jamaa hawaelewani. Hawezi hebu mwekeni pale twende WC kule bwana.
Kuna hili neno ambalo linazunguka mtandaoni sasa hivi, kila mwana Simba anakuambia ni lazima tushinde.
Hebu kaa kule bwana. Yaani nimependa kusubiria watoto mchezo kweli.
Sasa mashabiki wenzenu wa upande wa pili wanajiuliza kwa nini mnaweka neno lazima mshinde.
Kwani si walishahama wakasema ile timu sio bora tena, au hujawasikia?
Wewe. Mwambieni huyo. Umesikia?
Simba kabla hajacheza na timu inaonekana ile timu nzuri na wanaisifia na mashabiki, lakini ikishamaliza kucheza wanasema ile timu sio nzuri.
Blaza, hapo kwa watoto. Hapo kwa watoto. Hatukunyanyasi. Ila tukwambie tu ukweli. Ukipiga biriani unaondoka, hatutoi tiketi.
Kwa hiyo sasa hivi sasa sijui wana kauli gani, tunakuja hii waseme mapema ile sio nzuri au nzuri.
Mtacheki sisi ndugu yetu.
Maana hata Oloya walisema Simba hatoki, lakini nikaja nikampiga 7 wakasema timu mbaya.
Usije ukawa hapo ukaanza kutudai tiketi. Ndio sawa hapo mdundo sawa unajua.
Umeona? Juanangi walisema sisi hatutoki, itajirudia kama ile, wakaja nikapiga za kutosha hapa.
Sisi hapa usije ukala biriani yetu ukaanza kusema naomba tiketi. Hapa ukila biriani unakula mihela.
Hawana. Kwa hiyo na huyu naye waseme mapema tunakuja. Mimi wakati nishamgalauza chini, nishamkaanga kama chapati, nimemgeuza huku na huku, watakuja na kauli mbiu, watasema ile timu imejichokea.
Kula zipo za baridi. Sawa dogo. Kula zipo. Kimejaa
Dakika 90 nyingine ngumu kwa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba
Au unataka biriani gari yako?
Hizo sio ngumu, nyepesi. Ngumu unasema wewe.
Dada.
Sisi kwa wanasimba dakika 90 ngumu zilikuwa ziko kule.
Ambia lete gari pale watu waione. Walete gari pale.
kwa sasa hili
Vijana wetu wako peke yao, lakini huku tuko pamoja.
Zile kola za baridi ya wazioni.
Hizi sio ngumu, nyepesi, kama
Zisogee.
ubora
tunakula mkate tu na chai.
ni kwa sababu uko nyumbani au kutokana na kikosi ulicho nacho?
Kumwagilia moyo.
Kwanza nyumbani, alafu na kikosi nilicho nacho. Mimi nimepita kwenye mikiki mingi sana, kama unajua. Naendaga ugenini nafungwa, alafu nakuja nyumbani nashinda. Na klabu kubwa kabisa. Na wale wanajua, ndio maana walianzisha vurugu kuona vile, wakaona yeye ndio basi tena. Kwa sababu walikaa vikao wakahamasishana, wakasema hii Simba hii, hii Simba hii kwa Mkapa hatutoki.
Kwa nini chini? DJ mwachie bwana, watoto wanajua kwenye sawa hapo. Mwenzangu mzee hayupo.
Hivyo ili tusitoke, lazima tumfunge magoli mengi hapa tukamalize kwao basi.
Atacheza tu nyimbo hiyo, najua tu.
Kwa hiyo ina maana wamekuja wametushindwa kule, wanaona uchungu, washajua na sidhani kama mashabiki wao watakuja.
Twende tufurahi kwa pamoja jamani, karibu hapo kwa ajili ya watoto. DJ kaa chini basi. Najua watoto wataimba tu nyimbo yao.
Wametua paka na mabodyguard.
Au si timu imekuja, mashabiki bado tunasubiria waje na wao.
Ulivyoona mabodyguard wale walioshuka nao Waarabu.
Sisi hata waje jeshi zima wala hatuna nini. Sisi waungwana, mpira tunaujua.
Jeshi zima la Libya.
Jeshi zima, askari wote waje nao.
Ndio kikubwa kama umetoka Uturuki.
Wala
Libya kwa Muammar Gaddafi.
tutawaua. Waje hadi Gaddafi aje. Wala hatuna shida sisi ya jeshi au nini. Hatuwezi kufanya mambo ya ovyo. Sisi tunaenda kwenye, tutawaonyesha uwanjani mpira ili siku nyingine wakome.
Watu watakuona Mzaramo kwamba ubakizi maneno.
Wanangu anayejisikia kucheza aje mbele tuacheze hapo.
We tukutane kwa Mkapa Jumapili.
Mbona wanangu?
Tukutane kwa Mkapa.
Jumapili tukutane.
Anayeona.